Nitumie fursa hii kuwaelekeza wataalamu wote kuitikia wito wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kuwa wananchi wanafikiwa na kupata haki kwa wakati. Zingatieni kufanya kazi kwa weledi na maadili kwa kuzingatia nafasi zenu za kazi. Wasajili wasaidizi wa huduma za msaada wa kisheria mtumie mbinu mbalimbali katika kuratibu zoezi hili vizuri ili kuhakikisha kwamba wananchi wanahudhuria kwa wingi katika mikutano ya hadhara, kwa kuwafuata wananchi katika maeneo ya mkusanyiko na mfano kama vile mfano sokoni, ili waweze kupata elimu hii. Ndugu washiriki, nakubaliana nanyi kuwa hitaji la masuala ya elimu na huduma za msaada wa kisheria, masuala ya ardhi, mirathi, ndoa, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na ukatili wa kijinsia ni kubwa sana katika jamii yetu ya mkoa wa Pwani. Ni matumaini yangu kuwa kampeni hii itajibu baadhi ya changamoto katika jamii yetu na kuendelea kuimarisha amani na utengamano wa kitaifa wa wananchi. Nasi kama wataalamu tuhakikishe tunatekeleza wajibu wetu katika kuwatumikia wananchi ili waweze kujua haki na wajibu wao katika kujitetea maendeleo yao. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana kama wataalamu. Kwa upande ya watumishi wa umma, watumishi wa umma ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 35, ile sehemu ya kwanza, sitoinukuu exact kama ilivyo, lakini inachosema pale kwamba kila mtumishi wa umma popote pale alipo ajue kwamba anasimama pale kwa niaba ya rais, anafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa hiyo ukifanya vibaya maana yake ni kwamba unaondoa imani ya wananchi kwa rais. Kwa hiyo tuna dhamana kubwa sana. Sisi ndio face, tunamwakilisha rais. Katika level yote ile ulionao, wewe ni mtumishi wa umma.
Kampeni hii inatekelezwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kama ambavyo tumesikia na mtakuwa mmesikia kwenye vyombo vya habari, sasa hivi mkoa wa Pwani ni mkoa wa 20. Tumekwisha tekeleza kampeni hii kwenye mikoa 19. Tunaendelea kujifunza, matokeo tumeyaona. Wananchi wengi wana uhitaji wa huduma hii katika maeneo yao mbalimbali. Wengine ni kutokana na uwezo wa kifedha kugharamia shughuli za kisheria, lakini pia wengine ni kutokana na umbali. Ndio maana serikali kwa kulitambua hilo ikaja na kampeni hii mahususi, ambapo sisi watendaji na nyinyi kwa pamoja, kila mmoja kwenye eneo lake, tunakwenda kwa wananchi na kuhakikisha kwamba tunawapa huduma hii ambayo ni bure kabisa, serikali imeigharamia na sisi tunakwenda kuitoa kule kwa utaalamu wetu.
Alisema natamani sana kujua baada ya zoezi kutoka kwenye halmashauri huko kuna nini. Kama tunavyoiona kabisa kampeni imeandikwa kwa jina la mama. Mama anatamani kujua kwa wananchi wa chini kuna nini, kama kuna nini, na tuna wanasheria wetu ambao watatusaidia kuhakikisha haki na usawa vinakuwepo. Kwa hiyo ndio lengo la hii kampeni. Kwa hiyo naamini sisi hapa sasa tunaenda kutekeleza.
Zile changamoto, labda mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, manake hawataripoti, au anaweza karipoti awali, ikishafika muda wa upelelezi, uchunguzi, hawatoi ushirikiano, na wakati mwingine wanashirikiana na yule mhalifu kumtorosha, yani ile familia iliyotendewa makosa au yule mtoto aliyefanyiwa tatizo, wazazi wake wanaenda kushirikiana na yule mhalifu kumtorosha.